Mbele ya mtani wako, alafu baadaye anza kumtambia.
Eh.
Nafikiri inaleta picha nzuri zaidi. Kwa hiyo kumfunga mwenzako magoli mengi, hiyo inakuwa ndiyo nafasi kwamba wewe uko bora, lakini sio nafasi ya kukufanya wewe utambe kwamba uoneshe kwamba msimu umeisha na kati bado msimu unaendelea.
Sana kupita nani upo ya na wanasheria bwana wamezungumza kutokana na hayo mabango au hilo bango hilo, wakasema kwamba kuna ile logo ya Simba ambapo imewekwa katika bango lile bila idhini yao, na pale kuna ukiangalia kwenye lile bango lile kuna nini, kuna wadhamini, sijui kama wadhamini powered by nini nini, hapo imeandikwa juu na kwenyewe kuna wadhamini.
Yeah.
Na maana sasa Simba na yeye logo yake ipo pale kwa kuwatangaza wale wadhamini wengine, kiasi ambacho kuna baadhi ya wanasheria akiwemo Aden Rage ambaye keshawahi kuwa rais wa Simba ameshauri kwamba Simba bwana waende wakashtaki, na wakienda kushtaki pale kuna hela watapewa, na watu wengi sana wamezungumza kuhusiana na hilo.
Wadhamini wengine.
Lakini pia ukiingia hata katika kanuni za ligi kuna kipengele pia ambacho kinasema kwamba unapochukua picha au video ya inayohusiana na mambo ya ligi, aidha labda matokeo au video yenyewe, unatakiwa uombe ruhusa kwanza kwa TFF wenyewe ya, lakini pia isiwe asionekane tena isionekane kampuni nyingine au ya isionekane ya udhamini mwingine.
Yaani udhamini, tunazungumzia udhamini kutoka nje,
Sasa hiyo nayo sijui, tusubiri tuone kama labda TFF au bodi ya ligi wataitolea tamko ya, lakini pia kwa Simba wao logo yao kutumika kwa ajili ya masuala ya kibiashara, kwa sababu ukiona tu powered by fulani basi ujue hapo kuna biashara ndani yake.
kuna maokoto.
Kuna maokoto ndani yake. Sasa tusubiri na penyewe tuone kama Simba watareact na yote kwa yote ni mpira wetu bwana.
Unajua mie kwenye hilo siwezi kuongelea sana kisheria zaidi kwa sababu sisi tuna dili sana kwenye mpira, sio masuala ya sheria kama hivyo. Kwenye hili nafikiri wanaohusika na sheria watakuja na kutolea matamko kuhusiana na hili, kama iwapo watakuwa wamevunja sheria kwenye hili, no doubt kwamba itabidi wafuate kile ambacho kinatakiwa kistahili kwa muda huu ambao sheria itakuwa inaongea.
Ya, ndio.
Kama sheria wenyewe walishajiwekea alafu wanavunja, always watakuwa wanarudi kwenye makaratasi na kuweza kujua nini ambacho wanatakiwa kukifanya. Kwa hiyo kwenye sheria tuachie wanaodili na sheria waweze kufanya kazi yao ili tuone tunafika wapi kwenye hili.
Okay, sawa. Basi tuendelee kuangalia taarifa zingine ambazo tumekuandalia, ambapo kuna mechi kuna mechi ambayo inatarajiwa kuchezwa kati ya timu ya taifa ya Guinea, timu ya taifa ya Niger pamoja na timu ya taifa ya Tanzania, yani Taifa Stars, ambapo maandalizi yanaendelea na mechi hiyo itachezwa nadhani siku ya juma ngapi? Itachezwa nadhani siku ya Jumamosi. Ngoja tuangalie, kwa sababu watakapocheza huko baadaye watakuja kurudiana na watakuja kurudiana huko nyumbani. Itakuwa ni no, watakuja kucheza na Morocco. Itakuwa ni tarehe 18 Novemba, ambapo leo ni tarehe 15 15.
Leo nafikiri 15 ya.
Kwa hiyo ya siku itakuwa siku ya Ijumaa. No, itakuwa siku ya Jumamosi.
Ya.
Ya, itakuwa siku ya Jumamosi ambapo Niger watacheza na Tanzania, na hiyo mechi itachezwa Marrakech huko Morocco, Marrakech Stadium huko Morocco, na itakuwa ni saa 1 kwa saa za Afrika Mashariki. Na mechi hizi ni kwa ajili ya kufuzu kombe la dunia mwaka 2026.
Ya.
Na kundi letu sisi ni kundi E, ambapo kuna timu kama sita hivi. Wapo Morocco, alafu Tanzania, Lakini pia wapo nani?
Algeria. Ya Morocco na Congo.
Hapana, ni kwamba Morocco, Tanzania, Congo, alafu tuna
Yeah.